Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Ana mwenzako tukomale kineno.
Tukomae kineno.
Kama Kristo alitembea na kanisa na bamitume balifanya ishara na maajabu, ya kwanza balikomana mu dimension moya ya parole.
Ndio. Ya parole. Naam.
Byenye Petro anajua na ndio byenye Yakobo anajua.
Anajua.
Siku gani balipiganaka vita?
Hakuna siku.
Uende mu makanisa za leo, buchafu juu ya buchafu.
Kweli kabisa.
Niliambia mtumishi makaniambia jasemie niko nachunga mchungaji wangu hivi ashakuwa na 75 akufu, kisha nilizi na mimi nianze kula ile chakula.
Bila. Ana haiko sawa. Ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele sana.
Haleluya.
Amen.
Chakula kigumu ni kwa watu wakubwa wenye kuwa na nini?
Na akili timamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ile kutembea yako tu kabuchibuchi vile wanazo nazini na watu wangapi kumchana?
Mwa.
Ila tu tabia yako wewe uhubiri yake mtu akusanyike, me unakuwaka for kuvunya ndio watu moyo uko ndio peforo yako ni kuchonga ni.
Chonganisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukomale kineno.
Kineno.
Haleluya.
Amen.
Nijasema hakuna kenye unaweza juu mtu aokoke. Hapana. Kama mtu atengenezwe na neno, hakuna wenyewe vinaweza mwanadamu. Nini ndio Mungu akufanyaka juu ya Yuda?
Hakuna.
Kesi ni nani wa mitume?
Yuda.
Alikuwa na fonction munene, chargé administration na nini? Na finance. Mais mwa gouvernement chitinyo mwenyange kuwa nani? Emeboji. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini vile vile haikutuma changer. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mungu ndiye mwenye anachange ke mtu. Usipiganake na mtu kama achange tabia yake. Kama unampenda ombea yeye Mungu. Na kama iko wa Mungu muovu anakimbia asipofuatiwa na mtu.
Amen. Na mtu.
Yesu anasema mmoja wenu atanitoa. Petro anasema ni mie.
Hapana.
Mathayo anasema ni mie.
Hapana.
Yuda anasema mzee ni mie. Ndi.
Ushasema.
Angekuwa kwa kusikia angebadilisha yake nia pale.
Ndio.
Angeombeaga msamaha pale.
Ndio.
Me akasikia mesha. Akasema mjunga nani kuonesha wewe.
Na.